Wanajeshi 16 wa Israeli wamejiua mwaka huu. Wanajeshi wasiopungua 16 wa utawala wa Israeli wanaripotiwa kujiua tangu kuanza kwa mwaka huu 2025. Vyanzo vya habari vikitoa mfano wa ongezeko la matatizo ya afya akili miongoni mwa wanajeshi wa Israeli vimeripoti kuwa wanajeshi 16 wa Israeli wamejiua tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Mtandao wa Kizayuni wa Kan umetangaza kwenye ripoti yake kwamba tangu mwanzoni mwa mwaka huu askari 16 wa Kizayuni wamejiua, 8 kati yao walikuwa kazini, 7 walikuwa askari wa akiba na mmoja ni askari wa kudumu. Kulingana na takwimu, wanajeshi 21 walijiua mnamo 2024, wakati mnamo 2023 idadi hii ilikuwa 17. Jeshi la utawala wa Kizayuni hadi sasa limekataa kutoa takwimu za idadi rasmi ya askari wake waliojiua licha ya kuahidi mara kadhaa kuwa litafanya hivyo. Ripoti ya Yedioth imeeleza kuwa maelfu ya askari wanatafuta msaada katika kliniki za tiba ya matatizo ya akili, huku karibu theluthi moja walioathirika wakionyesha dalili za ugonjwa wa mfadhaiko wa baada ya kupatwa na kiwewe. Tangu Oktoba 7, 2023, jeshi la utawala wa Kizayuni limeanzisha vita na mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza kwa malengo yanayodaiwa kuwa ni kuiangamiza harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas na kuwakomboa mateka wa Kizayuni wanaoshikiliwa na mukawama wa Palestina huko Gaza. Licha ya kila aina ya vitendo vya kinyama ilivyofanya kwenye eneo hilo tangu wakati huo hadi sasa, yakiwemo mauaji ya kimbari wa Palestina wapatao 60,000, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, utawala ghasibu wa Israeli mpaka sasa hivi haujaweza kufikia hata moja kati ya malengo hayo. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amelaani hatua ya Marekani, Ufaransa na nchi nyingine kadhaa za Magharibi ya kukariri tuhuma zisizo na msingi za kuchekesha dhidi ya Iran na kuzielezea kuwa ni jaribio la waziwazi la kutaka kubebesha lawama wasiohusika na hila ya kuzisababishia fikra za umma duniani ziachane na swala muhimu zaidi la wakati huu, yaani mauaji ya kimbari katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Ismail Baghaei amekanusha tuhuma za masuala ya kiusalama zilizotolewa na nchi hizo na kubainisha kuwa Marekani, Ufaransa na nchi nyingine zilizotia saini tamko dhidi ya Iran zenyewe zikiwa ni waungaji mkono na wenyeji wa makundi ya kigaidi na yanayotumia mabavu na ukatili, lazima ziwajibike kwa hatua zao za kuunga mkono ugaidi zinazokinzana na sheria za kimataifa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameashiria pia uvamizi wa hivi karibuni wa kijeshi wa Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran na vile vile kuendelea mauaji ya kimbari huko Gaza ambayo yanafanyika uungaji mkono kwa dhati au kwa kunyamaziwa kimya na nchi zilizotia saini tamko hilo, na akazielezea tuhuma za nchi hizo dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuwa ni uongo wa dhahiri shahiri na kujaribu kujivua na lawama kunakofanywa ili kuendeleza kampeni ya kueneza hofu na chuki dhidi ya Iran na kwa lengo la kutoa mashinikizo kwa taifa kubwa la Iran. Vile vile, Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen, ametangaza Jumatatu kwamba vikosi vya Yemen vitashambulia meli za kampuni zinazoshirikiana na bandari za Israeli. Yahya Saree amesisitiza kwamba vikosi vya jeshi vya Yemen vimeanza kutekeleza hatua ya nne ya mzingiro dhidi ya jeshi la adui. Msemaji wa harakati Ansarullah ya Yemen amesema vikosi vya jeshi la Yemen vimeamua kuanzisha operesheni zao za kijeshi kwa ajili ya kuwaunga mkono wa Palestina na kuanza kutekeleza hatua ya nne ya mzingiro wa majini wa adui, wakilenga meli zote zinazomilikiwa na kampuni yoyote inayofanya biashara na bandari za utawala wa Kizayuni bila kujali utaifa au wapi na popote ambapo makombora na ndege zetu zisizo na rubani zinaweza kuwafikia. Yahya Saree aliendelea kusema operesheni hii inatekelezwa ndani ya fremu ya dhamira ya kimaadili na ya kibinadamu katika kukabiliana na ukandamizaji unaofanywa dhidi ya watu wa Palestina. Jamal Amer, waziri wa mashauri ya kigeni ya Yemen, pia hapo awali alisema katika barua kwa rais wa Baraza la Usalama mwezi huu wa Julai na kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ahadi ya Yemen ya kuheshimu uhuru wa usafiri wa kimataifa wa baharini inajumuisha nchi na pande zote isipokuwa utawala wa Kizayuni na pande zinazotoa uungaji mkono wa vita kijeshi na kiuchumi kwa utawala huo ghasibu ambao unachangia moja kwa moja au kwa njia isiyo moja kwa moja jinai na hujuma ya kinyama za Wazayuni dhidi ya Gaza. Katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, jeshi la Yemen liliunga mkono mukawama wa wananchi wa Palestina kwenye ukanda wa Gaza, na ndani ya fremu ya operation ya kimbunga cha Al-Aqsa imelenga meli kadhaa za Kizayuni au meli zinazoelekea kwenye maeneo yanayokaliwa kwa mabavu katika Bahari Nyekundu na lango la bahari la Bab al-Mandab. Vikosi vya Yemen pia vilifanya operesheni kadhaa dhidi ya meli za Marekani katika Bahari Nyekundu ambazo kwa mujibu wa makamando wa kijeshi wa Marekani, manuari zao hazikuweza kukabiliana na jeshi la Yemen. Manuari za Marekani zilikuja kwenye Bahari Nyekundu kuunga mkono utawala wa Kizayuni na ndege za kivita za Marekani zilishambulia kwa mabomu maeneo ya Yemen, jambo ambalo lilikabiliwa na jibu kali kutoka kwa Yemen. Katika kipindi hiki pia jeshi la Yemen limefanya mashambulizi mengi yenye mafanikio ya makombora na ndege zisizo na rubani katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu, hususan Tel Aviv. Vikosi vya jeshi la Yemen vimeahidi kuendelea kuzishambulia meli za Israeli au meli zozote zinazoelekea katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu katika Bahari Nyekundu hadi pale utawala wa Israeli utakaposimamisha mashambulizi yake huko Gaza. Hatua ya Wayemen ya kutekeleza mzingiro wa majini dhidi ya utawala wa Kizayuni ina umuhimu mkubwa kwa sababu hatua hiyo inaonyesha mukawama na kusimama kidete dhidi ya dhuluma na uvamizi. Kwa hatua hiyo, Wayemen wameonyesha uungaji mkono wao thabiti kwa watu wanaodhulumiwa wa Palestina na mukawama wa Kiislamu. Vile vile, Katibu mkuu wa Hezbollah Lebanon Sheikh Naim Qassem amesema harakati hiyo ya mukawama kamwe haitakubali kukabidhi silaha zake kwa Israeli. Katibu mkuu amesisitiza kuwa silaha hizo ni muhimu kwa ajili ya kulinda mamlaka ya kitaifa ya Lebanon mbele ya uvamizi wa utawala wa Tel Aviv. Sheikh Naim Qassem amesema hayo katika hotuba yake iliyotangazwa na television kutoka mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Alisema wale wanaotaka kunyang'anywa silaha za Hezbollah wanatumikia maslahi ya Israeli na wanajifungamanisha na adui mzayuni. Amelaani juhudi zinazofanyika ili kupokonya silaha za Hezbollah, akizitaja kuwa ni kujisalimisha kwa Israeli na kusisitiza haja ya Umoja wa Mataifa, ulinzi na ujenzi mpya. Anasema wito wowote wa kutupokonya silaha una maana kudhoofisha nguvu ya Lebanon. Kuipokonya silaha Hezbollah kutaiwezesha Israeli kupanua uvamizi wake na kudhibiti ardhi ya Lebanon, amesema Sheikh Qassem. Ameonya kwamba Lebanon inakabiliwa na tishio sio tu kutoka kwa Israeli bali pia kutoka kwa Marekani na kundi la kigaidi la Daesh chini ya kivuli cha Mashariki ya Kati mpya. Hayo yakiendelea, jeshi la Yemen limetangaza kuwa limetekeleza mashambulizi matatu ya ndege zisizo na rubani katika maeneo matatu ya Israeli. Televisheni ya Al Masira imetangaza kuwa taarifa ya jeshi la Yemen iliyosomwa na msemaji wa jeshi hilo Brigadia Jenerali Yahya Saree imesema kwenye shambulio la kwanza droni mbili za Yemen zimelenga shabaha muhimu za utawala Kizayuni. Katika shambulio la pili, droni mbili zimepiga kituo cha kijeshi huko Asqalan, na katika operesheni ya tatu droni moja ya Yemen imepiga shabaha ya kijeshi katika eneo la Negev. Jeshi la Yemen limetangaza kuwa operesheni zote tatu zimetekelezwa kwa mafanikio. Katika taarifa yake hiyo, jeshi la Yemen limetoa wito kwa raia wa nchi za Kiarabu na Kiislamu kutekeleza wajibu wao ili kuwahami wenzao wa Palestina na kulaani jinai za Wazayuni kwa kufanya maandamano kwa wingi katika siku zijazo. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.